بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya fani ya fiqhi, ambapo leo tunaendelea kutazama vipengele vya tabia njema. Kipindi kilichopita tulitazama juu ya vipengele kadhaa vya tabia njema ikiwemo kujiheshimu na kuheshimu wengine. Katika kipindi cha leo ambapo tutaendelea kuangalia vipengele vingine vya tabia njema, ninaamini tutakuwa wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Ninayewakaribisheni ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, tuwe pamoja hadi mwisho wa kipindi. Kipengele kingine cha tabia njema ni kuwa mpole na mnyenyekevu. Mwenyezi Mungu katika sura 25 aya 63 anasema, waja warahmani ni wale wanaokwenda na kurejea katika ardhi kwa unyenyekevu, na wajinga wakisema nao maneno mabaya huwajibu maneno ya salamu. Kwa hiyo Waislamu hawaruhusiwi kuyaachia maovu yafanyike katika jamii bila ya kuyakemea, kama ambavyo amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambiwa na Mwenyezi Mungu katika sura 48 aya 29 akisema, Muhammad ni mtume wa Allah na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti ngumu dhidi ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Na katika sura ya 8 aya 61 kwenda 62 Mwenyezi Mungu anasema, na wanaofanya uadui kwa Waislamu wakibadilika na kuielekea amani, basi ni jukumu la Waislamu nao kuipendelea amani. Haya yamebainishwa katika Qur'ani kama ilivyosema sura ya 8 aya 61 na aya ya 62. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba pamoja na kuwa mpole na mnyenyekevu, pia inatakiwa kuwa mwenye huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ambaye hahurumii watu pia Allah hatamhurumia. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Imam Bukhari. Katika Qur'ani sura ya pili ya 177 Mwenyezi Mungu anasema, sio wema tu kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii. Wanawapa mali juu ya kuwa wanayapenda jamaa na mayatima na maskini na wasafiri walioharibikiwa na waombao na katika kuwakomboa watumwa. Vile vile katika sura ya pili ya 83 Mwenyezi Mungu anasisitizia juu ya huruma, anasema, na wafanyieni wema wazazi na jamaa na yatima na maskini, na semeni na watu kwa wema. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tunasisitiziwa tuwe na huruma pia kwa viumbe wengine kama wanyama. Mwenyezi Mungu anasema tuwahurumie waliomo katika ardhi na yule aliyoko mbinguni atatumiminia huruma yake. Hadithi nyingine inatufahamisha juu ya kuwa na haya. Kipengele kingine ambacho ni muhimu katika tabia njema ni kuwa na haya. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim inasema, haya haileti kitu kingine ila uzuri na kutulia maelezo mengine. Haya ni nzuri katika kila hali. Haya haileti kitu kingine ila uzuri na hutulia maelezo katika maelezo mengine. Haya ni nzuri katika kila hali. Yaani haya, mtu mwenye haya inaleta uzuri. Haya inaleta jambo jema. Hakuna kitu kingine kinacholetwa na haya. Kwa hiyo tuoneshe haya katika maongezi, katika kuangalia, katika kujistiri na katika kufanya kila jambo. Tuwe na haya. Hiyo ni miongoni mwa kipengele kimuhimu sana cha tabia njema. Kipengele kingine ni kuwa na upendo. Bi Aisha radhiallahu anha amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, peaneni zawadi, kwani zawadi huondoa chuki.
Pia katika hadithi nyingine Jabir amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, yeyote yule aliyepewa zawadi na akawa na uwezo na airudishe kwa zawadi nyingine, na yule ambaye hana kitu cha kurejesha na atoe shukurani, na yule asiyetoa asante ni mkosefu wa shukurani, na yule anayejifanya amepewa kitu na huku hakupewa anakuwa kama yule aliyevaa magwanda, yani nguo mawili mwilini mwake ya uongo. Ni muongo mkubwa huyo mtu na ambaye ni mnafiki. Hii hadithi imesimuliwa na Tirmidhi na Abu Daudi. Tunashauriwa hapa ili tupendane, tupeane zawadi, kwani zawadi inaondoa chuki. Pia tunaambiwa kwamba kama ukipewa zawadi na wewe rudisha zawadi iliyo bora kuliko ile. Kama huna uwezo wa kurejesha zawadi bora kuliko ile, lete shukurani. Na tunaambiwa kwamba mtu asiyekuwa na shukurani huyo ni amejifanya kuwa na kitu kingine ambacho si kingine ila ni magwanda, nguo ambazo ni za uongo na unafiki. Kwa hiyo tujiepushe sana na kutoshukuru tunapokuwa tunatakiwa tushukuru. Jingine ni kujiepusha na chuki na uadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, msikate uhusiano, msijiingize katika uadui, msikaribishe chuki na husda dhidi ya wengine, na msiwadharau wengine. Kuweni ndugu kati yenu na kuweni watumwa wa Allah. Hapana ruhusa kwa mtu kukata uhusiano na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Hii hadithi imesimuliwa na Imam Bukhari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tusikate uhusiano, tusijiingize katika uadui, tusikaribishe chuki na husda dhidi ya wengine, tusiwadharau wengine, na tuwe ndugu kati ya yetu na wengine. Tuwe watumwa wa Allah tu. Hapana ruhusa kwa mtu kukata uhusiano na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Lakini pia Qur'ani inatuelezea juu ya kujiepusha na chuki na uadui pale Mwenyezi Mungu aliposema katika sura 49 aya 10, kwa hakika Waislamu wote ni ndugu, basi patanisheni baina ya ndugu zenu na mcheni Allah ili mrehemewe. Chuki na uadui ni kazi ya shetani, kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani, enyi mlioamini, msiwafanye adui zangu na adui zenu kuwa marafiki, mnawapelekea habari zenu kwa ajili ya urafiki, hali ya kuwa wameshaikanusha haki iliyokujieni. Hii ni sehemu nyingine ambayo inatuonyesha kwamba tujiepushe sana na mambo ya uadui. Nyingine ambalo Mwenyezi Mungu anatusisitizia ni kuwa wenye kusamehe. Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 133 na 134 anasema, na yaendeni upesi upesi maghfira ya Mola wenu na pepo yake ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, pepo iliyowekewa wamchao Allah, ambao hutoa katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki, na wazuiao ghadhabu, na wanasamehe watu, na wa Allah anawapenda wafanyao ihsani. Katika sura ya 7 aya 199 Mwenyezi Mungu anasema, shikamana na kusamehe na amrisha mema na wapuuzilie majahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza juu ya kuwa ni wenye kusamehe anasema, kama mtu anakiri makosa yake kwa mwingine kwa kutaka msamaha na yule akakataa kutoa msamaha, basi hatanyweshwa maji ya Kauthara huyo aliyekataa kusamehe. Kwa hiyo ni wajibu wetu, mtu anapokuomba msamaha samehe. Nyingine ambalo ni la msingi ni kudhibiti hasira. Hasira humpata mtu anapochukizwa na jambo. Wakati mwingine humnyima mtu muda wa kufikiri. Kujizuia na hasira ni kitendo cha uchamungu sana. Kwa hiyo katika sura ya 3 aya 133 na 134 inaelezwa hilo vile vile, na katika sura ya 42 aya 36 na aya 37. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema, mtu mwenye nguvu si bingwa wa mieleka, bali mtu mwenye nguvu ni yule anayejizuilia na hasira, kama hadithi ilivyosimuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Katika sura ya 7 aya 199 na aya ya 200 Mwenyezi Mungu anasema, shikamana na kusamehe na amrisha mema na wapuuza majahili, wajinga yani. Na wasiwasi wa shetani ukikusumbua, basi sema a'udhu billahi, bila shaka yeye ndiye asikiaye ajuaye. Kwa hiyo unatakiwa ujikinge na Mola wako pale ambapo wasiwasi wa shetani unakusumbua, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatusisitizia juu ya hilo. Kitu kingine ambacho ni muhimu cha kujadili ni kuangalia mbinu ambazo zitatusaidia katika kujizuilia na hasira.
Jambo la kwanza katika mbinu ya kwanza ya kujizuilia na hasira ni kushikamana na kusamehe. Kuwa mwepesi sana katika kusamehe. Jambo la pili ambalo linaweza kutusaidia kama mbinu ya kujizuilia na hasira ni kushikamana na kuamrisha mema. Kila wakati jitahidi katika kuamrisha mema. Jambo la tatu katika mbinu za kujizuilia na hasira ni kuwapuuza majahili. Majahili maana yake ni watu wajinga. Kujipuuza na majahili, kuwapuuza majahili. Ukiwapuuza majahili itakuwa ni moja njia ya kujizuilia na hasira. Jambo jingine ni kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uovu wa shetani. Kila wakati ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim, inakusaidia kupunguza hasira. Jingine, anayepandwa na hasira na atawadhe. Katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Daud inasema kwamba hasira zinatokana na shetani, na shetani ameumbwa kutokana na moto, na hakika moto huzimwa kwa maji. Kwa hiyo yeyote miongoni mwenu atakayepandwa na hasira na atawadhe. Nyingine katika hadithi nyingine inasema kwamba katika huko kujizuia na hasira kwa kutawadha, moja ni kutawadha, lakini pia kukaa chini iwapo ulikuwa umesimama, lakini vile vile kulala chini endapo ulikuwa umekaa na bado unaona hasira zinaendelea kukufuatilia. Hicho ni kipengele kingine cha tabia njema. Kipengele kingine cha tabia njema ni kuwa mwenye subira na uvumilivu. Subira maana yake ni kuwa na uvumilivu na utulivu baada ya kupatwa na tatizo au misukosuko mbalimbali katika maisha ya kila siku. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya pili aya 153, enyi mlioamini, jisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kusali. Bila shaka Allah yupo pamoja na wanaosubiri. Na katika sura ya 3 aya 200 Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, subirini na washindeni wengine wote kwa kusubiri, na kuweni imara na mcheni Allah mpate kufaulu. Mtihani ni sehemu ya mpango wa Allah kwa wanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuhusia, anasema katika sura ya 41 aya 31, na tutakufanyieni mitihani mpaka tuwadhihirishe wajulikane, yani wale wanaopigania dini miongoni mwenu na wanaosubiri, nasi tutadhihirisha habari zenu. Kwa hiyo hili la kusubiri nalo ni kitu muhimu sana, ni sehemu ya mtihani. Kwa hiyo tuwe miongoni mwenye kusubiri. Kila likipatwa jambo ambalo linatakiwa tupate, basi sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 150 tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani sisi ni wa Allah na kwake Allah ndio tutarejea. Maneno ya subira ni nini? Kwanza ni wakati gani? Kwanza unapofikwa na misukosuko, mfano kufiwa, kuugua, kuuguliwa, kukosa maslahi ya kimaisha na kadhalika. Lakini jingine ni kuwa mstahamilivu katika kutekeleza maamrisho ya Allah. Jambo jingine ni kuwa mstahamilivu katika kuacha aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine ni kustahimilia maudhi kutoka kwa wanadamu wenzetu. Tunapaswa kumwomba Allah kila wakati kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 aya ya 126, Mola wetu tumiminie subira na ututhibitishe miguu yetu na utusaidie juu ya watu ambao ni makafiri. Hilo nalo ni jambo ambalo inatakiwa tuliombe sana. Mola wetu tumiminie subira na utusaidie katika hilo. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefikia katika sehemu nyingine ya vipengele vya tabia njema. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya namna ya kuepuka uchoyo na ubakhili. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.